Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Mama Suluhu Tanzania president amesema kwamba hataki foreigners wafanye hawking, wafanye biashara huko, wafanye maneno ya M-Pesa, wafanye biashara yote ndogo ndogo. Sasa nauliza hivi, sisi kama Wakenya ikiwa tumewaruhusu wafanye biashara huko kwetu, mbona wao wakatae Wakenya wetu wafanye biashara huko kwao? Na Wakenya ndio wanafanya M-Pesa hiyo biashara yote na hawking. Hapa Nairobi napatana na hawkers wa Tanzania, siwaulizi, nawaambia nyinyi uzia mahali pazuri na waelekeza. We don't harass them. Napatana kwenye masoko yetu kuna hawkers wa Tanzania, watu wananyoa mtaani vinyozi ni wa Tanzania, vijana. Ukipata kwa barabara unapata wale wenye wanaomba pesa, wale ambao ni disability, wengi ni wa Tanzania, na hatuwaulizi, hatusemi kwamba sasa wasiombelee pesa kwa sababu sisi locals tuko na pia beggars wetu. Hapana, tumewaruhusu waishi kwa amani.
Samia na mimba. Samia ni mjamzito. Mimba haijulikani ni ya yule bonge, haijulikani ni ya Kikwete, haijulikani ni ya Ruto. Ruto Kasongo yeye. Mimba ina maeka eka, ina wanaume 200 kidogo. Samia, acha kufungua hilo likuma lako kama choo cha Tandale, choo cha Kariakoo. Fuzimazima kidogo. Bwana katoka huko Zimbabwe, kaja umemvalia kanga mwenzangu. Kitenge chini, kanga juu. Uko baby, simekula vyako tupige picha. Toka ofisini, hufai wewe kinyago. Ikisema wewe ni malaya mbovu najiuza barabarani, nasema najiuza barabarani. Shetani wewe. Eti Rais Mayasi. Huna hata akili kabisa. Sasa hiyo mimba ni ya nani? Ya mumeo, ya Kikwete, ya Ruto, ama ya nani? Ama yule bonge? Au ni mimba ya nani? Ya Paul Makonda.
Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, bwana ambaye umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu. Na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu na umekalia mali yenye sio yako. Wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond, huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga. Na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya, venye alikula na P Diddy matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunoe mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma, akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Mwanamke aingiwe mbele, nyuma ni chafu kutoa takataka. Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe. Stupid.
Acheni upumbavu wa Tanzania, amkeni. Halafu Samia anakuja kutumia hela ya nani, ya wananchi, ya kodi za wananchi. Ananunua mibaskeli mibovu, ana print mapicha yake yabandikwe mpaka kwenye ndege ambazo zinapaa angani. Yeye amekuwa nani wa malaya mbovu? Amekuwa nani? Like amekuwa nani? Kutoka Zanzibar kuja kutunyia kichwani. Tumechoka. Polisi hatuna imani na nyinyi, nyinyi ndio asenge kabisa baridi msiodinda. Hatutaki hata kuwasikia. Nchi imerogwa. Samia umekuwa nani wewe? Umevunja sheria kugombea urais, hufai na hutakikani. Wewe hutaki yani kusimamia mpaka mavi ya chooni. Yani mimi hata kwangu huwezi ukafagia kwenye uwanja wangu. No, no, no. Kazi hiyo haikufai. Kwa sababu hujasomea, huna elimu. Wewe kazi yako ni kuchukua mavi ya watu, Samia anakula, wewe na familia yako. Ndio kazi ungetaka ufanye. Tunakunya mavi sisi taifa, unakula wewe na familia yako.
Rais huyu mama wa Tanzania, ati Samia Suluhu whatever. Ni makosa sana wenzetu kuuawa kijama, butchered. Watanzania wameuawa vibaya sana. Nimekemea sana hivi. Nimeangalia miili ya Watanzania wenzetu kuuawa sababu ya mama. Huyu mama ni shetani. Huyu ni Idi Amin Dada. Huyu ni dikteta aina gani huyu? Eh? Ndio kweli hata kwetu mtu atuambia ati equality, ati wamama, hapana. Even America. Americans are not ready to elect a woman president. No.
Mama Suluhu Samia, Umeona leo umeapishwa ukiwa barracks, badala uapishwe katika stadium. Nchi ya Tanzania iko na viwanja kubwa kubwa kama Julius Nyerere kule Dar es Salaam, lakini umeamua kupeleka msituni kule barracks. Nimeangalia kando yako, nimeona wanajeshi peke yao. Hiyo inaashiria nini? Nimeangalia kando yako, nimeona wazee wenye vitambi peke yao. Nimeangalia kando yako, nimeona watu wenye ngozi laini ambao wanapata pesa peke yao, ndio wameinua flag, wanasema ya kwamba wewe ndio rais. Mama Suluhu Samia, unaenda kuongoza maskini, unaenda kuongoza mtu wa chini ambaye ungekaribisha akaweze kukushangilia, lakini leo hii uliwafukuza. Leo hii uliamua ya kwamba uwaue pale pale nchi yako hii, katika nchi yako. Leo hii uliamua kuwapiga marisasi wakakufe, ukaamua ya kwamba wavurushe na ukatae idea zao. Mama Suluhu Samia, uko na kibarua, uko na kazi, na kazi yako tunataka tukwambie ya kwamba my friend, God is watching over you. Ile Koran ambayo ulishika ya kwamba inakuapishwa, wale mapasta ambao waliomba pale, nataka kuambia ya kwamba ukirudi leo kwako, tafakari ya kwamba ulifanyia haki wana Tanzania ama si haki.
Wetu wamekataa mama yao, ama mutaki kabisa. Sasa mama woi. Lakini Watanzania mnakuanga watu wazuri. Mnarudishangwa nyuma na hao wasanii wenyu na hao mabloggers wenyu. Wale wa mama. Wanakuanga washanunuliwa wote. Wanawarudisha nyuma kama nchi. Kazi ni kushinda huko nalia na mapenzi za kijinga zenye mnakuwa mmejiekelea. Nchi yenu ni mzuri, lakini mmenifurahisha. Mmetokea. Sasa nyinyi ni watoto mitiririko. We love it.
Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia sana.
Respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu. Hata hujaenda hata wapi. Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Eh? Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo KQ. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
Taifa letu la Kenya ni taifa la ajabu. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. And I believe in the possibilities of our nation. Hii nchi ni nchi ambayo itakuwa nchi mojawapo ya maana sana duniani. This is going to be a great nation. I am persuaded, I know, and it is possible. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika.